Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Mimi niwape jambo moja ambalo khatibu ametukumbusha. Wazee huwa tunapenda kujificha katika uchochoro wa kusema mwanangu amenishinda, watoto wangu wamenishinda. Hili analifahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watoto wana mtihani, kwamba watoto ni fitna, watoto ni maadui. Na ndio maana ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma, alimwambia wa'muru ahlaka bis-salah wastabir 'alaiha, iamrishe familia yako sala, wastabir 'alaiha. Tamko wastabir 'alaiha maana yake unapoiamrisha familia sala usitarajie results, natija, matokeo uyaone papo kwa papo. Anaweza akasali muda ule ule, baada ya pale akaacha. Kwa hiyo wastabiri alaiha min hayatika kulla, wastabiri alaiha, yani endelea kuvumilia huku ukiwaamrisha familia yako kusali katika uhai wako wote. Sallu ala nabi. Wa'mur ahlaka bis-sala wastabir alaiha, iamrishe familia yako kusali na vumilia katika kampeni hiyo, iwe ni kampeni ya uhai wako wote, si kampeni ya kusizi kufika mahala nimechoka. Hakuna kuchoka katika kuiamrisha familia sala. Na ukichoka maana yake unamlaani yule mtoto, unailaani ile familia. Mzazi anapomkatia tamaa mtoto wake, maana yake kwa maana ya pili anamwapiza, anampalana. Laana ya mzazi kwa mtoto wake si kumtamkia kwamba sina radhi na wewe. Unapokuwa na kinyongo kinatosha peke yake kumwangamiza yule mtoto. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wazazi tunatakiwa muda wa uhai wetu wote kuiamrisha familia sala na tuvumilie katika ugumu unaopatikana hapo. Nitoe mfano mmoja, wa bilmithali yaktadhihu alhali. Wewe mzazi unayesema kwamba umemchoka mtoto wako kwa kumwamrisha sala na hasali, lakini ndiye wewe mzazi ambaye unayeamka kwa adhana ya salatu subhi unakuja kusali mtoro, mtoto wako umemwacha kitandani na mke wako unamwamsha ili aje kufunga mlango baada ya wewe kutoka, vibaka wasiingie. Si kwamba unamwamsha mkeo ukasali naye, unamwamsha mkeo aje kufunga mlango, wewe unakwenda kusali, na mtoto hukufika chumbani kwake kugonga mlango kumwamsha aje kusali. Lakini unaporudi mtoro baada ya salatu subhi, breki ya kwanza mlangoni katika chumba cha family, ima wavulana au wasichana, unawagongea kuwaamrisha, kuwaamsha wawahi school. Operation hii unaifanya miaka 3 ya kindergarten. Unakuja msikitini, familia huiamshi. Ukirudi msikitini, wewe unakuwa ni mtumwa wa watoto wako, kuwaamrisha watoto wako wawahi shule miaka 3. Primary school unakuwa mtumwa wa watoto wako miaka 7. Unakwenda msikitini, huwagongei milango watoto wako kwenda kuswali. Ukirudi kuswali, breki katika milango yao, mbona mmechelewa kuamka kuwahi school? Magari yatawaacha. Miaka 7. Chukua miaka 6 ya form 4 na form 6, unakuwa mtumwa wa vyumba vya watoto wako, si kuwaamsha kwa ajili ya kwenda kuswali, bali unaporudi msikitini wewe baba unakwenda kugonga mlango wa familia yako kuwaamsha wawahi kwenda school.
Lakini hili la kuwaleta msikitini huliwezi, unasema nimeshindwa. Lakini kuwaamsha wawai high school, basi jambo hilo unakwenda kulifanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima tufike mahala tubadilike. La mwisho katika hili, tuombe msaada wa Mwenyezi Mungu katika kuiongoza familia. Nguvu zako zinahitaji burhani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim ndo alikuwa bingwa wa dua. Dua zote za kifundi kapita nazo Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndani ya Qur'an alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ij'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati. Rabbi ij'alni muqima as-salah, Mwenyezi Mungu nijalie mimi kuwa ni mwenye kudumu kuisimamisha sala. Hakuishia hapo, wa min dhurriyyati, na katika kizazi changu pia jaalia kiweze kusimamisha sala. Lakini si hivyo, katika surati Al-Ankabut Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya thumma madha wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati. Huna mahalu alladhi atlubhu, wa aslih li fi dhurriyyati. Hawa ni mitume, mimi na wewe si lolote si chochote. Mtume kaomba dua, mwisho wa dua yake anasema wa aslih li fi dhurriyyati, ya Rabbi nitengenezee kizazi changu. Kama ulikuwa mlevi, dua hii haifati kwa kiasi cha mbele kinachokuja. Kama ulikuwa mzinifu, dua hii haifanyi kazi kwa aya inayokuja mbele. Wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaik, inni tubtu ilaik wa ana awwalul muslimin, mimi ninatubia kwako. Yani dua hii unapoiomba, kwa sababu kuna yale mazoea, mimi bwana nishapotea, mimi nishakuwa mlevi, mtoto wangu sitaki awe naye mlevi. Kwa hiyo mtu anatoa fedha kumsomesha mtoto wake dini, na yeye mwenyewe anaendelea kulewa, ile fedha haitomsaidia yule mtoto. Wa aslih li fi dhurriyati inni tubtu ilaik, nitengenezee kizazi changu, mimi nimetubia kwako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hutuba ni qayyima, na wazazi tuchukue nafasi zetu kwa majambo ambayo tunayaweza lakini tunayakwepa, kama huu mfano ambao niliokupa, kila mtu umemwingia akilini. Ni mtumwa wa chumba cha watoto wake kuwaamsha kwenda school, lakini si mtumwa wa chumba cha watoto wake kuwaamsha kuja Mtoro kuswali.